Tunashukuru sana mheshimiwa kwa ujio wako ambao tumeona hapa na bodaboda. Sasa tungetamani kujua labda, kwa sababu inawezekana kuna sehemu nyingine hawakujua mkuu wa wilaya hapa Tabora, labda wanatamani kujua majina yako.
Jina langu naitwa Naitapwaki Lumeya Tukai, ni mkuu wa wilaya Nzega.
Wilaya Nzega.
Ndio.
Leo tumekuona hapo na bodaboda na ulikuwa umefanya nao mkutano. Labda ni wito gani ambao ulikuwa nao na hao bodaboda hadi mkaweka kikao?
Mimi mkuu wa wilaya ni mlezi wa bodaboda na mara kwa mara natakiwa kukutana nao kusikiliza changamoto zao, lakini pia kutatua changamoto zao. Lakini pia kuna maagizo ambayo saa nyingine ninatakiwa mimi kuwaeleza bodaboda, kwa sababu bodaboda walioko wengi ni vijana, na vijana ndani ya wilaya Nzega ndo wanyamakazi wangu. Hakuna jambo ambalo mimi naweza nikafanya nikashindwa kuwashirikisha vijana. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna mambo mengi ya kuwashirikisha vijana, kwanza kujua nini wanatakiwa kufanya wao kama vijana na kama walinzi namba moja ndani ya wilaya Nzega. Lakini jambo jingine, kesho nina uzinduzi wa nishati bora ambayo ni matumizi bora ya nishati, waache kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo ninafanya vile, na wao ni vijana wanahitajika waje wanunue mitungi ya gesi ambayo ni majiko, waende kupika salama.
Okay, sawa, hiyo uzinduzi utafanyikia labda wapi?
Kufanyika pale ofisi ya mkuu wa wilaya.
Hapa hapo ilipofanyikia leo.
Hapana, hapa ni Chamani, hapa ni CCM, ni ukumbi tuliazima, lakini ofisini kwa mkuu wa wilaya ndio kutafanyika kesho uzinduzi.
Ndio, hapa ni kwa CCM. Okay, sawa. Labda tumeona sana bodaboda wamekuja wengi sana, na mimi labda ninaweza nikawa na staajabu kwa nini bodaboda wamekuwa wengi hivi? Ni kwa nini, labda ni wito gani ambao ulionao hadi bodaboda wakawa na wito mkubwa hivi ukiwa na kikao?
Kawaida yetu sisi Wananzega huwa tunapoitana lazima tuje tusikilize. Huwa wanaitika wito vizuri sana. Bodaboda yangu sio makaidi, hawawezi kukaidi wito wa mkuu wa wilaya, na ndivyo sio kwa bodaboda tu, wanazengo wote ndani ya wilaya Nzega. Ukisema leo mimi mkuu wa wilaya naitisha kitu kikao, hawezi kusema ni dharura, watakuja, tutaambizana tunachotaka kuambizana, na ndio maana wilaya yetu iko shwari.
Okay, sawa, tunatamani labda kusikia kwa wengine wa mkoa wa wilaya wengine ambao labda hatujawahi kuwaona wakiitana na bodaboda wanafanya hivi. Una wito gani labda juu yao na nini cha kuwaambia?
Mimi ambaye ni mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amekita katika vijana, katika kutengeneza vijana, na vijana wengi wamejihusisha kwenye kazi ya usafirishaji ambao ni bodaboda. Hawa ni maafisa usafirishaji kama maafisa usafirishaji wengine, hivyo ni lazima kuwalea na ni lazima kuwatia moyo pale penye changamoto, lakini pia katika ulinzi wa wilaya zetu, wao ndio walinzi namba moja, kwa sababu ni wanasafirisha watu na anaweza kujua mgeni na anaweza kujua mhalifu ni nani, wanaweza kutupa taarifa ambazo hatuwezi kupata kwa haraka, lakini bodaboda anaweza kutupa taarifa. Kwa hiyo ni lazima tuwatumie.
Sasa tunashukuru sana kwa muda wako ambao ulikuwa nao na bodaboda pamoja na muda wangu ulionipatia sasa hivi. Tunashukuru sana. Asante sana.
Haya, asante sana.
Okay, shukrani.
Mama huyo, mama huyo. Mama tunakusubiri sisi. Mitungi kwa vijana, mmeelewa eh? Bodaboda oye! Bodaboda safi! Mama Samia safi! Na mimi mwenyewe safi! Mheshimiwa Bashe safi! Kesho saa 2 asubuhi nazindua mitungi ya gesi. Pika salama na Mama Samia. Sawa ndugu zanguni? Pika salama na nani? Mtungi unauzwa shilingi 20,000. Wewe njoo na nini? Na nida yako, unapata mtungi ambao uko kamili, kazi yako ni kwenda kupika tu. Sawa? Mtungi unaouzwa shilingi 55,000 unauzwa shilingi ngapi? 20,000 tu. Kwa hiyo jiko lako linakuwa kamili, unaenda kupika. Okoa elfu ngapi ile juu? 35,000. Njoo na 20,000 yako, njoo na nida yako, ofisi ya mkuu wa wilaya tunazindua Pika Salama na Mama Samia. Karibuni sana.